Hapa penye tunakulaga kwa Asu. Ah, kukoje huko?
Unatoka sub county gani? Wewe toka hapa enda Molo bwana. Wewe ngoja wewe watu wa media kutoka.
Media huyu ni corrupt.
Tuko tayari kwa kila kitu sisi. Tunatoa hizo stories na hatuogopi. Wewe enda, wewe enda tu. Wewe enda. Huyu
Wenda.
alafu wewe unauziwa kibanda mtu kama huyu.
Unauza kibanda ya Kiwete.
Huyu.
Unauza kibanda ya Kiwete wewe.
Huyu ni MCA wa Njoro.
Wenda wewe, wenda.
Tuongee.
Kiwete unauziwa kibanda ya Kiwete.
Mimi nimesema hivi kwa maoni yangu, hata kama Madam Governor saa hii ako UK, hata kama ako maternity, please, kitu inatuuma hapa Nakuru Town East na West. Na kuna makateli wako hapa kwa county, Madam Governor, tafadhali wanaharibu kura yako ya 2027. Na sisi kama vijana tulipromisiwa vipanda na waziri wa trade na huyu jamaa anaitwa Njosh. Na saa hii ule Njosh madam akatuambia vijana wa West tutulie vipanda zijengwe, tutapewa vipanda 12. Kutoka that time hatujaipewa vipanda na vipanda zote zimejengwa round. Anachukua kipanda kama ya huyu kijana amekaa hapa since hii nini jengo na former governor Lee Kinyanjui, akampea 10,000 akasema ajengewe kibanda. After kujengewa kibanda wakauza hizo vibanda 800,000, wakarudishia hiyo 10,000. Hiyo si haki. That is why tumesema kama vijana wa Nakuru Town West na East lazima tupiganie haki kwa watu wetu wenye wanaishi hapa. Mtu hawezi toka from Molo, from sijui wapi, ati anakuja anawekewa hapa vibanda na anatoa pesa. Ni hayo tu, na kila lazima tupigane. Na sasa hii tunakuja kama mtu yote ameuziwa kibanda na ni mtu anatoka Molo wala Subukia ama nini, tunaweka kibanda yake chini. Mtu wa hapa mwenye ameumia na jua hapa apewe kibanda.
Mimi najulikana kama Oti, si ndio? Mimi wanaita Oti. Mimi enyewe mimi sijafurahia. Kama huko kwetu West kwa vijana kama ni crime nasemekana West ndio crime iko mingi. Vijana wanauawa kutoka West. Na vijana wakipata opportunity pale wanaweza faidika waache crime. Bado kuna watu wako kwa serikali wana force hao vijana wafanye crime. Kwa hivyo wanafurahia vijana wakiuawa. Hao vijana bado kwa nini wanafanya crime? Bado wazazi wao hawajiwezi. Na hapa kuna mama labda hapa ndo anasomea, amesomea, anataka kusomeshea mtoto na nini. Hiyo space amenyang'anywa. Wanauzia mtu, sijui mwingine ni MCA kutoka Dundori, mwingine sijui nani ametoka Dundori. Ya nini na watu wa West wenyewe hawajapata. Unaona? Hatukatai watu wa West pia wamepewa, si hatukatai. Lakini hizi tukua mtu atatoka mbali. Na ile mama wa West juu kwa hapo ama kijana ananyang'anywa. Kama kuna kijana anauza maji pia amefanya nini? Amenyang'anywa space wakaweka mtu mwingine. Sisi hatukubali. Unaona? Sisi hatutakubali. Na mimi niko tayari kwa lolote ile. Juu hata kama ni watanitishia kunishika hiyo nimezoea. Ndaenda tu huko. Kama na kutoka ndatoka. Juu huko kuna mwana anakufaga, si ndio? Hakuna malishi milele jela, ndatoka. Kwa hivyo wewe kama najua najiweza na serikali, mimi niko tayari. Lakini kama nitakuwa na uwezo Mungu atanitolea kupigania watu nitapigana. Sisi kile tunataka ya maana ni mwenye alikuwa kwa space apewe space. Isikuwe ati mtu alikuwa kwa space leo wanauzia mtu wananyang'anya ule space yake ati yako kwa hapo na amestruggle hapo ikiwa anajua, lakini wakiunda ati sasa shed na nini wanauzia mtu mwingine usipoa. Unaona? Kwa hivyo hapa tunakufa tu na haki. Sisi tumetumika, tumekuja siku ya kwanza. Hao watu wako wakielewana na stage first. Ambapo walikosana na stage wakakuwa mambo ni mingi na wale watu wa choo wakatuita sisi kututumia kama watu wa West, wakituambia ni yetu ya West. Sisi hatuko hao ndio walitukutusha kweli ni yetu ya West. Kwa hivyo tuko na haki ya kupigania mali yetu ya West. Tukapigana na watu, tukakuja hapa mpaka wakatukosesha vijana kwa vijana wa West na wa East wote tukachanganya, tukapigana hapo. Ukiuliza vijana hapa, tulipigana hapa. Machupa, mapanga, marungu zote, si ndio? Lakini juu ya watu. Kumbe hao watu wanataka kufaidisha tumbo zao. Sisi tunakonda tu, hao wanatoa tumbo. Sisi tunakonda tu, wanatoa tumbo wako wanakuwa wafupi. Mtu alikuwa mrefu ametoa tumbo mpaka amekuwa mfupi. Manzi sisi hatubambiki, unaona? Kwa hivyo kenye iko ni ile choo walituambia ni yetu. Tena wakauzia mtu mwingine hapa space katikati ya mavibanda za hoteli wakampea unde choo, lakini tulibomoa. Tukabomoa bado hiyo. Ile choo venye ndugu yangu amesema, yenyewe mimi siwezi ficha, hakuna haja nifiche. Tumejaribu imeshindikana. Najua watu wanafanya hii kitu kwa sababu governor yuko. Ndio wanaharibia governor jina. Mimi naweza sema hivyo. Wenye kwamba governor yuko, si governor ameenda kuzaa ng'ambo. Ndio kwa maana wanafanya vitu yote kabla governor akuje. Wanaharibia governor, ni kama wataki governor asimame. Lakini mimi nasema tu ukweli.
Mpaka ukienda kwa governor wanajua ile choo ni ya West, lakini choo si ya West. Choo venye ndugu yangu amesema iko na majina ya watu wa East. Wacha tu tutoboe. Mimi nilikuja na vijana wetu tukakuja tukapigana. Kwa hiyo choo tumeweka watu kadhaa, wengine watupo kando. Hatukatai, hakuna pale mtu anakula na watu wote, lakini kuna mali inabidi ukule na watu kadhaa ndio amekusaidia kwa vita. Kwa mwenyewe kusaidia kwa vita stahili kulipwa ama stahili kufaidika. Lazima faidika hata kama ni kidogo, si ndio? Wala watu wakatudanganya watatupea stalls kama vijana wa West. Sisi tunaomba stalls kidogo. Hapa stalls ziko karibu 400. Tunaomba tu stalls 10, tugawie hao vijana wenye walipigana at least wakae wakiwa wamesettle. Hatujapewa stalls hata moja kwanza. Stalls zote zimeuzwa. Unaona? Ndio mama pia wanalia wamenyang'anywa. Unasikia mama kama mama mwenye kwa hapa alipewa kibanda moja wagawana watu wawili. Kibanda moja watu wawili wapi? Siona ni dhuluma. Na hapa kuna space ati ya mwanaume anaitwa sijui nani ati anauzaga chakula hapa. Mwanaume anauza chakula wapi? Huyo mwanaume tumesema, huyo mama mmoja akuja kwa hii space, kama ni mbaya ni mbaya, huyo mwanaume aende abebe mzigo town. Ama akue makanga, ama ajaze gari. Na kama ako na sako sawa, tutamwachia afungue ofisi ya sako. Lakini hii sio ofisi ya sako, hii ni kibanda ya mama wa chakula. Huyo mama atakaa hapa. Na kuna mwingine pia amenyang'anywa, alikuwa kaka mtungi yake amenyang'anywa space. Pia tunamtafutia space akae kwa space. Unaona? Kwa kila mama atakaa. Wamama ndio watu maana kwa sasa, si ndio? Hata nyinyi mnajua. Kwa hivyo lazima tupambane, wamama wafaidike, alafu sisi tufaidike. Vijana pia wafaidike. Na tutapambana vijana wafaidike, wazee mambo yao iliisha. Wewe kama ni mzee na hujaunda mali yako fiti, mti yangu wewe jitoe tu. Tumekamu, si ndio? Mimi ni hayo tu. Kama kuna mengine tutaonana baadaye.
Sisi ni hivi. Kwa majina mimi naitwa Felix, mkaaji wa Nakuru Town West. Kenye kwa hapa ni hivi. Sisi kwa hii uwanja si mara kwanza kupigana hapa. Hata mkituona leo hii bado tumekuja kutetea haki za mama zetu na vijana wetu wengine wenye wako hapa kwa hii town pia. Unaona? Sababu hizi space zote wameuza zote. Si kama vijana wa West wengine, kwa nimeambiwa mtapewa nafasi. Moja kustuka mara moja kwa nafasi hata moja. Faida yetu ni nini sisi? Na mara moja ndio tupigane na watu hapa. Tulita mtu mwingine wa media bado last time tukipigana tena. Sisi basi kama tunapigana kwa kitu hakuna. Nao wenyewe wenye wanuzi hizi nafasi au wenyewe ndio walituita tupigane na watu watoe kwa hizi nafasi. Unaona? So sisi tunataka Kuria, Josh, Nyanaro, Huyo tuweke ataendelea kwa hiyo uwanja basi. Juzi walituita mara kwanza tupigane, sisi hatutaki kutumika tena. Wakati wa kutumika iliisha. Wametumia kutosha, pia imefikia sisi, eh? Kama ile choo pale tudanganya choo ni yetu. Sisi wenyewe tuko kwa choo peke yetu au tu wakubwa wenyewe pia ndani ya hiyo choo. Basi tunapigania nini kama hao wakubwa wajifix ndani ya hiyo choo, tunapigania nini basi? Kama pia wanataka kufaidika kwa hiyo choo, sisi tunapigania nini? Si leo ni kutumiwa. Sasa hataki kutumiwa tena. Sasa iko tu ni hapa, wao tokeze. Kile tufanye yote kama hii ni tumebomoa ni lingine. Huyo mtu ametoka kutoka huko kuja nafasi hapa, au mama wetu mnataka waende wapi? Hao wamekaa hapo muda wote wakipigwa na jua, wameangalia nafasi zao. Sasa mara mwisho juu imekuwa ni mzuri, ni matunda tu sasa zimeweza kuja, mnauza nafasi zao. Hivyo tutakubali. Na kama ni hivyo tutapambana mpaka mara ya mwisho.
Kwa majina naitwa Esther Mulatia, mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru. Nilikuwa napikia chakula hapa nje. Sasa wakati walianza ujenzi wa hizi nyumba, wakatuambia tutoe kila mtu 10,000 10,000. Niliweza kuimarika hata nikakopa, nikalipa hiyo 10,000. Sasa wakati kibanda ilikuja kukaiwa, ukweli tuligaiwa, kukaonyeshwa hapa ndio kwako, hapa ndio kwako. Sasa tukakaa after kitu one week, tukaitwa kwa Muheshi. Sisi hatukujua tumeitwa kwa Muheshi kufanya nini, tuliitwa tukijua labda tunaenda kupewa namba ya nini, namba ya kibanda. Wakati tulifika huko tukaulizwa maswali, tukaulizwa kwamba nyinyi mlikuwa mnapikia wapi chakula? Tukaambia sisi tulikuwa tunapikia chakula nje. Sasa hapo kwenye mko kwa nafasi ya wenyewe. Kuna kijana alikuwa anapikia hapo chakula, kuna kijana alikuwa anafanyia hapo biashara. Sasa mmechukua hiyo nafasi, imechukuliwa, imerudishiwa huyo kijana. Sasa nyinyi kama mama mwenye mlikuwa mnapikia chakula nje, mtachukua ile kibanda ya mwisho mgawanyishwe, kila mtu achukue nusu nusu. Sasa tukagawanyishwa, mimi niko kwa hii nusu kutoka hapa kurudi mwisho huku. Haya, huyo mwenzangu mwenye tuko naye nje pia ako huku kurudi huko mwisho. Sasa mimi nikaona hiyo kanafasi ni kadogo, hata huyo mwenzangu akaona ni kadogo, ikabidi amerudi nje. Sasa mimi nikaona ni kadogo, nikajaribu ku extend the extension ndio niweze at least hata unaweza wekea hapo customer kiti juu ni badogo, hata hatutoshei, hata tu kupanga vitu kupika kwenyewe hautoshei. Sasa nikaweka hapo ka extension ndio niweze at least kuwekea hapo customer bench ya kukaa ndio aweze kukula. Hivi.
Na hivi leo kuna issue gani hapa kwenye stage?
Kwenye stage kuna issue ati watu wa mama wananyang'anywa vibanda wakiuza, zikiuzwa.
Hiyo ndio issue kubwa yenye iko, hata kuna yenye imebomolewa pale hivyo. Hiyo ndio issue kubwa. Sasa sisi tungeomba kama mnaweza tusikiza ama kama kaunti inaweza tusikia, hata sisi tukuwe na vibanda kama watu wengine wenye wamepewa vibanda mzima mzima, sababu tumepewa nusu na tulitoa shilingi 10,000 10,000 kama watu wengine. Sasa ile kusubaa, sisi tunafurahia tumepewa nyumba, sisi tumepata, kumbe kuna wenye wanatembea polepole wakienda kwa mweshi wakiongea wakiongea, hatukujua. Kuitwa huko tukaambiwa sasa nyinyi itabidi mmegawana hiyo kibanda, na kama hamtaki mrudishiwe pesa yenu 10,000 muende. Hivyo ndio tuliambiwa.
Kiwango gani ya kibanda mnagawa?
Na kuna watu wengine hapa ndani wenye wamepoteza vibanda vyao.
Sasa sijui mimi, unajua naongea kwa niaba yangu.
Na ni kiwango gani ya kibanda mko mnapatiwa na hiyo 10,000
Si ndio kiwango ya 10,000 tulikuwa tunapatiwa kutoka hapa hivi. Unaona hii chuma hivi hapa kuenda paka pale kwa hii 10,000.
kwa barabara?
Lakini sasa sisi tulikatiwa nusu kutoka hapa hivi kurudi huku tena, wengine kutoka hapa kuenda pale mbele.
Na kwa kuja mbele mami.
Natuambia tushukuru Mungu ati tushukuru Mungu sababu tulipata hiyo nusu. Kuna wenye walipeana hata hiyo 10,000 na hawajapata. Na bado kunini kuna kibanda wakati walikuwa wanajenga wakafinya ingine wakafinya wakafinya, kapatikana kibanda ingine moja extra. Wakasema, tukasema, tukajaribu kusema tupewe hiyo yenye ilipatikana extra. Wakasema sijui alikuwa anatafutia mama mwingine sijui nini sijui nini, mambo mingi. Ikaisha hivyo sasa tukanyamaza hivyo. Juu hatuna uwezo na hatuna pesa.
Na unaweza semaje kuhusiana kwa hiyo ugawaji wa spaces hapa kwenye stage?
Iko na corruption. Iko na corruption kubwa. Sasa kama wewe unajulikana na watu wenye wanagawa hizo viwanja utasaidika, na kama haujulikani hata unaweza potelea. Unaweza kosa kabisa.
Kwa ni kama kwamba mmeweza kukoniwa pesa
Sasa mimi siwezi sema ati nimekoniwa sababu kila mtu alikuwa anatoa hiyo 10,000 10,000. Hakuna mwenye hakutoa. Kila mtu alikuwa anafanya nini? Anatoa. Na kama hauna hiyo 10,000 hauko unapata kiwanja. Sasa mimi kenye nalalamikia ni kwamba nilitoa 10,000 na nimepewa kiwanja nusu. Na sisi na huyu mwenzetu pia tulipewa kiwanja hiyo nusu. Tukupewa kama venye wenzetu walipata. Sasa tungeombelelea hata sisi tupewe kiwanja mzima mzima venye wengine walifanya nini? Walipewa. Hiyo ndio ombi langu.
na mlipokuwa mnajiandikisha mlionyeshwa kila mahali sehemu yake.
Tulijiandikisha majina na hiyo shilingi 10,000 10,000. Wakati tuliandikishwa majina ikaenda. Wakati majina ilirudi, ukweli siwezi sema si kupewa kiwanja, nilipewa. Lakini nilirudi nikafanya nini? Nikanyang'anywa. Nikanyang'anywa, nikaambiwa juu wewe ulikuwa nje haujulikani huku, upewe upate kipande nusu, na kama hautaki uache. Hata kuna wenye tulikuwa nao huko kwa Mheshi wakati tuliitwa.
Kusema kutojulikana inamaanisha namna gani kutojulikana kwa stage?
Mimi nilikuwa napikia chakula pale nje.
Ndio.
Hata si mbali, ni hapa tu. Venye hii stage tu hapa hivi hapa pale nje.
Nyuma ya ukuta.
Nyuma ya ukuta. Sasa wakaniambia mimi si wa huku ndani, si kukuwa na nafasi hapa nini? Hapa ndani. Ndio tukaambiwa mimi na ule mama mwenzangu tugawe hiyo kibanda mbili, sababu tulikuwa watu wa nje, hatukukuwa watu wa stage ndani. Lakini kila kitu kifanyika stage huwa tunaitwa, tunaambiwa, tunatoa Kenya, tunatoa ama tunafanya sisi wote kama wengine. Lakini ilifika wakati ya kwake viwanja wakatupagua wakasema sisi ni watu wa nje.
Ujumbe wako kwa uongozi wa hii stage?
Ujumbe wangu kwa hao waongozi wa hii stage, wakuwe watu waaminifu na wafanye kazi kulingana tu venye Mungu amewapangia, sababu ni Mungu aliwachagua, si binadamu aliwachagua. Waache upakuzi na waache kuangalia hii ni kabila gani, hii ni kabila gani, na huyu ako na pesa na huyu hana, huyu anajulikana na huyu na huyu anajulikana na huyu. Wafanye kazi kwa uaminifu na bila upakuzi wowote. Wajue kila mtu ni Mkenya. Kama mimi ni wa hapa Nakuru, mimi nimezaliwa Western Kakamega, lakini kura yangu siendangi kupigia Western. Mimi ni wa hapa sababu nakaa wapi? Napaa hapa Nakuru. Lakini sasa sijui walinipakua sababu ya nini? Ya ukabila ama ya sababu mimi ni Mluya. Juu hapa hivi wote mimi ni Mluya, lakini mimi ndio nilipakuliwa peke yangu.
Matarajio yako baada ya hiyo ugomvi?
Matarajio yangu ni kwamba nipewe kibanda full kama watu wengine. Hiyo ndio ombi langu tu kwa serikali ama kwa kaunti ya Nakuru. Juu hata mambo yenye yanafanyika saa hii si mambo mzuri, ni ya kuhuzunisha, ni ya kuudhi, yani ni ya kupea mtu stress, hata huwezi kaa na amani, unajiuliza ya kwamba hapa nitafanyia kazi kweli ama hapo unakaa na wasiwasi, hujui usiku ikikuja nini itafanyika. Hiyo
Ujumbe wako kwa waziri wa viwanda na biashara?
ujumbe wangu kwa waziri wa biashara na viwanda ya kwamba akuje sana kwa hii kaunti ya Nakuru, hasa mno kwa hii stage ambayo inajengwa. Iko na corruption mingi, iko na mambo mingi yenye si mazuri, uchafuko mwingi, Kutoelewana, yani kila mtu anafanya, kila mtu anajiona yeye ni mkubwa, yeye anaweza, asikizi ule mdogo wake, ama haoni kama hata huyu ni mdogo ama ako hii kiwango, haoni kama huyu anafaa maana nini, anajiona tu yeye ndiye anafanya nini, anastahili peke yake.
Majina yangu naitwa Esther Wangoi, mkaaji wa Nakuru. Mimi nimeishi hapa nje tangu hii stage ibomolewe, wakati kulikuwa kwa railways. Ilibomolewa hapa, sisi tulikula matia gasi sana wakati huo. Na nikaenda nikajishikia mahali pale. Wakati nilijishikia, wakati majia zilibomolewa, ikabomolewa. Na hiyo ilikuwa kiwanja yangu. Tulikuwa tumeambiwa sisi ndio tutapewa first priority kwa hii stage. Hatujapata kitu tukiwa wamama watatu na tuko nje. Hata mama mwingine ako pale mzee alijaribu kujitetea, bado anakuaga tu kwa jua. Na sisi matia gazi yenye tulikula ndio hii stage ipatikane. Tulikula matia gazi mingi, na saa hii mimi sina hata uwaja. Nimejaribu kujitetea, nimejaribu kutafuta na sijapata hadi saa hii. Mimi ningeomba hii corruption iko kwa hii stage iishe. Wenye hawana vibanda wa hapa wapewe vibanda, tuache kufanyiwa hivyo. Juu hatujui ni nini inafanyika. Watu wengine wanatoka mbali wanakuja wanapata, lakini wewe umeishi hapa huwezi hujapata hadi saa hii. Yangu tu ni hayo, nisaidiwe nipate kibanda.
So kwa majina naitwa Oscar. Mi ni mkaaji wa Nakuru Town East. Na kitu yenye iko hapa ni hawa watu wanatumia vibaya wenye walisema mbeleni hapo. Napata siku ya kwanza walituita vizuri, tukapigania. Hao mama kwa hizi shade zikukua, walikuwa wanatumia umbrella hapo mbeleni. Na before venye walisema mbeleni hapa railway ilifukuzaga watu kila mtu. Wakapigania wakapata hapa. Unapata msee ametoka Dundori anakuja anauziwa hapa ati atengeneze pool. Mwingine anauziwa mahali akuja atengeneze choo. Mwingine anauziwa mahali akuja atengeneze bar. Sasa hizo mama kama mama yangu anakaa hapo nje anapigwa na jua. Na alikuwa hapa mbeleni, anafukuzwa anaambiwa hii space ni ya mtu. No, mtu mwenyewe hajaionekana ati aliuziwa. Sasa tunajiuliza tu kitu rahisi. Kwani mtatutumia mpaka lini? Au mnataka aje? Mtatumia mpaka lini na mnataka aje? Hakuna haja ati kibanda moja unaweka wamama wawili wafanye kazi. Ati mama anauza sukuma, mwingine anauza nyama. Surely itakaa aje? Sio ni fitina unaleta katikati ya ugomvi katikati ya mama wawili. Kitu yenye iko tu ni tufanye tu haki. Kama huyo ndo Kuria ndo mkubwa, we kuja tuongee. Utuoneshe wamama zetu wenye walikuwa hapa stage ndio hawa ndio hawa. Jua mama sisi for example hawezi fika 400. Hizi vitu ni karibu 400. Hawa mama hawezi fika 400. Ama ni kitu kama hata 200. Hizo basi 200 onesha vijana walipigania. Vijana ndio hii yenyu na hii na hii. Wewe unakuja unaambiwa ati choo ni yenyu. Baadaye mkienda kuangalia choo napata si yenyu. Choo ni ya watu wengine tofauti. Unaona? Na sasa nyinyi mmepigania kutoka asubuhi mpaka jioni. Hujakula lunch, hujafanya nini? Unang'ang'ana kwa kitu moja. Hiyo ni kitu haiwezekani. Kitu yenye niko tu ni hapa ni haki tendeke. Haki tu. Na kama mnataka umzalishe hiyo ng'ombe yenye nataka mzalishe, tutanyonyesha venye itakuja. Hatuogopi. Tumezoea. Kuje hizo ni mambo za kawaida, ni jambo la kawaida. Siku hizi hata sisi vijana tunakufa tukiwa wadogo, mtu hawezi fikisha hata 30.
Hiyo ni kawaida.
Tukifikisha 27 tushakufa. Unapata nini? Kitu fulani imefanyika huko ati kijana amefanya nini?
Nasikia kijana wao ameenda snatching ameuliwa.
Eh? Hizi vitu mnafanya, nyinyi ndio mnafanya hizi vitu, vijana wanafanya hizi ma snatching, wanasijua wanaenda wanaiba wapi. Fanyeni kitu rahisi. Hapa kuna kazi mingi za vijana wanaweza fanya. Hizi stall ukipea kijana afungue hata biashara yake ya kuuza maji, apate hata 10 kwa siku, ako sawa. Bora apate kitu ya kukula, ako sawa. Mama zetu akipata hata 100, watafunza wale vijana wetu wadogo wenye wana grow. Sawa, vijana wenyewe wana grow juu ya nini? Hawawezi grow vizuri.
Sababu kama sisi tulikuwa tumepiga hizo stalls 10, tulikuwa tunaomba hizo stalls 10.
Wana grow?
Hizo stalls 10 ilikuwa tusaidia vijana kama 30.
Wana grow juu ya nini? Juu ya wizi. Wana juu ya wizi. Juu sasa kitu alifaa afaidikie, mtu mwingine ashafaidika. Hata kama ni pesa unatafuta sawa, tafuta, lakini tafuta kwa njia nyingine. Lakini kaa ni kunyang'anya, ai my friend, tutapigana mpaka jioni. Eri mama zetu wapate, eri sisi tukose kupata, lakini mama zetu wapate. Ni hayo tu.
Masalamu. Akuje wakae chini Katuso. Unaona chenye tunataka ni hawa viongozi wanne. Ya kwamba Mheshimiwa Arama Nakuru Town West na Mheshimiwa Gikaria from Nakuru Town East. Na MCA wa Biashara Ward anaitwa Fadhili na Mheshimiwa nani?
Wa Masalamu wa London Ward wakae chini ya kwamba kila mtu apate haki yetu yake, kwa sababu si kama vijana wa kina Joshua walitutumia wakasema tutapewa vibanda 12. Hawa vijana wanapigania haki yao ya kwamba tukawacha wakajenga vibanda zote. After kujenga vibanda zote saa hizi zimeisha, hakuna hata space hata moja, hatuna kibanda yote, na kumbe hao wamekawia watu wao vibanda na zingine wameuza. Na vile mmeona evidence, huyu mzee anatoka Molo ameuziwa vibanda mingi kama ine, Almost 850 vibanda ine, hiyo ni 600,000 yenye amefanya nini, wameweka kwa mfuko na wamenyang'anya hiyo vibanda.
Moja ananunua 150.
Ule kijana mwenye mnaona amefunjika mguu, sisi mwezi wa 10 amewekewa chuma, akaitishwa akiwa OC akapeana 10,000 achengewe hiyo kipanda. After kuchengewa hiyo kipanda, mwisho wakapata huyu jamaa huyu MC wakamuuzia 600,000, wakatoa 10,000 wakapea Peter, wakamwambia aje hakuna nafasi, na nafasi yake iko ni imetengenezwa na imevaa nini wamenini. Hiyo ni kitu si mzuri, na sisi hatufurahi. Huyu jamaa aliwekewa chuma sisi mwezi wa 10 na tumepigana. Kuria hatakangi kushika simu yetu more than 2.5 months, ashiki simu yetu. Hiyo itakuwa haki? Umeona? Na sisi tunataka haki, na sisi tunaambia hata gavana kama ako UK, hao watu watolewe kwa hizo vitu waweke watu wengine. Bila President Ruto akiona ufanyi kazi anakutoa, tunaweka mtu mwingine. Hatuwezi kubali makateli kunyanyasa watu wengine, hatutakubali hiyo.
Kwanza watu hawalali. Leo ni kuzunguka town.
Hawalali.
Kutoka mwezi wa 10 nilifunjika, ndio nikakuja nikapeana 10,000 kwa Kuria. Kuria akaninyang'anya akasema hii yako sasa hauna kibanda hapa, akaiuza. Sasa sijui ni kwa nini aliuza. Saa hii niko kwa nyumba hata sifanyi kazi, nashindwa nitakula aje sasa.
Akakurudishia pesa.
Pesa walinirudishia after kuuza, juu hawakuwa na pesa ya kujenga, yetu ndo walitumia kujenga, ndio sasa wakaiuza wakapata profit, ndio sasa wakaturudishia ile 10.
Sawa. Kuja kuja. Kuja kuja. Hapa hii market ilijengwa juzi. Hapa penye tunakulaga kwa Asu. Ah, kukoje huko?
Wewe ndio yule mama anasema ataongea kwa media.
Oye, chungeni.
Oya, chungeni bwana, mtaumia.
Haki ya mnyonge inatetea. Kama ni wadondore bomoa.
Inaendelea huku. Ile gani iko huku? Tumezoea kushikwa. Jela ni kwetu, tunaenda kuangalia kama mpaka rangi. Mama wanalia bila sisi kuwasaidia na atawasaidia.
Wakaniambia nikatoa 10,000, nikatoa after kujengwa wakauza.
Wataje kwa majina.
Kuria, Mheshimiwa Kuria, nikalipa 10,000, nikaambiwa nitapewa.
Usiwaogope, wataje kwa majina.
Wacha tuende hapa kwenye iko.